Bingwa mara nne wa dunia Faith Kipyegon alitumia muda wa dakika 3 sekunde 50.72 kushinda taji yake ya tano ya mbio za Diamond League katika mbio za mita 1500 kwenye fainali ya mbio za Diamond League jijini Eugene, Oregon, Marekani. Ferdinand Omanyala alimaliza watatu katika mbio za mita 100 kwa sekunde 9.85, ilhali Simon Kiprop akashinda mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji kwa dakika 8 sekunde 6.26.
Bingwa wa dunia Faith Kipyegon kwa mara nyingine ameiletea nchi hii sifa tele aliposhinda taji la Diamond League jijini Eugene, Oregon, Marekani kwa mara ya tano kwa kushinda mbio za mita 1500 za wanawake kwa dakika 3 sekunde 50.72. Mwanariadha huyo mwenye umri wa miaka 29 aliongoza katika mizunguko yote minne na kumpiku Diribe Welteji wa Ethiopia pamoja na Laura Muir na Jessica Hull.
Kipyegon crosses the line there, 3:50.71.
Kwenye mbio za wanaume za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji, Simon Kiprop aliibuka mshindi kwa dakika 8 sekunde 6.26. Wakati huo huo, Ferdinand Omanyala alimaliza katika nafasi ya tatu katika mbio za mita 100 kwa wanaume alipotumia muda wa sekunde 9.85. Coleman Christian na Lyles Noah wa Marekani walimaliza katika nafasi ya kwanza na ya pili. Mbio hizo zitaendelea usiku huu ambapo Emmanuel Wanyonyi na Wycliffe Kinyama watashiriki kwenye mbio za wanaume za mita 800. Beatrice Chebet na Lilian Kasait watashiriki katika mbio za wanawake za mita 5000 ilhali Mary Moraa atashiriki katika mbio za wanawake za mita 800.